Uamini ni shujaa. Shujaa wa hatima yako ni wewe mwenyewe, ni kwa sababu Bwana amekuchagua.
Juu ya kazi au jambo fulani bila kusita wala woga wowote. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mdogo ukimtazama unaweza ukasema kwamba hazungumzi kwa sababu ni umri wake, si ndio? Akiwa mdogo anasimama hazungumzi, lakini anasikia na anaelewa.
Haleluya.
Ndio maana mtoto ukiweka kitu ambacho anaweza kusimamia, lazima atainuka ikifika wakati wake wa kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanasema ukiona mtoto hainuki yeye mwenyewe kufuata vitu, kutembelea, ana shida, si ndio? Madaktari wanasema mtoto anafanyaje? Ana shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata sisi katika maisha yetu ya kiroho, usipokubali kuinuka, usipokubali kutii, kusimama, hauwezi kuona mafanikio ya hatua ya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaelekezwa inuka kwa zamu yako. Ina maana kuna jambo ambalo linakusubiri wewe, sio mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika hali ya kawaida ya mwanadamu, ikiwa kuna jambo la utekelezaji anatakiwa lifanye, na ikiwa si sehemu yake ya kutekeleza, hawezi kutekeleza mpaka mhusika afike kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu wanaangalia, je, hii ni zamu ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Tukitolea mfano tosha, askari. Bwana Yesu asifiwe. Askari wanakwenda kwa zamu. Katika malindo huwa wanakwenda kwa zamu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kwenda kama si zamu ya lindo lake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo kwenye maisha yetu ya kiroho. Hauwezi kwenda, hauwezi kusimama kama hutatambua kama ni zamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anatakiwa asimame kwa zamu yake. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Ukitambua ya kwamba Mungu amenichagua kwa wakati huu, nisimame juu ya jambo fulani, nisimame kwa sababu fulani, hautasita kusimama, hautaogopa kusimama. Ni kwa sababu utatambua Bwana amenichagua. Wana wa Israeli katika historia yao mwanzo walikuwa wanaongozwa na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Musa alisimama kwenye zamu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni zamu ya Musa kuongoza kundi la wana wa Israeli kuelekea nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kwa wakati ule Musa alichaguliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikafika wakati ambao Musa amelala, ikaja zamu ya Yoshua kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tena alisimama akasema na Joshua, tazama mtumishi wangu Musa amekwisha lala, ni zamu yako kuongoza wana wa Israeli kuelekea nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu anamuonyesha Yoshua kwamba ni namna gani anatakiwa asimame kwenye zamu yake. Anamwelekeza kwamba anapomtuma anamkumbusha, kumbuka Musa aliwaongoza wana wa Israeli hata wakafika hapa ulipo, lakini sasa amekwisha lala. Ni zamu yako ya wewe kuinuka kuwatoa hawa kuelekea kule ambako mimi nimeahidi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaonyesha kwamba katika kila jambo unatakiwa usimame kwenye zamu yako, kwa sababu tu Bwana amekuchagua. Esta mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 16. Mordekai anasimama kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Baada tu ya kusikia kwamba wana wa Israeli wanaenda kuuawa kutokana na adui wao Hamani, kwamba alitaka kuangamiza wana wa Israeli tena kwa kulipa chochote ambacho atakilipa ili tu wana wa Israeli wauawe. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mtu ambaye anasikiliza sauti ya Mungu, hakuweza kusema basi ngoja nikae chini, Mungu atajua cha kufanya, kwa sababu hawa ni sisi ni watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuweza kufikiria kufanya hivyo, lakini Cha kwanza aliinuka akaamua kusimama kwenye zamu yake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo Mordekai alifanya, aliamua kuinuka kwenye zamu yake ya kwanza, aliamua kuvaa nguo za magunia, kumwambia Mungu atende juu ya jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakunyamaza kimya, akaamua kupaza sauti kwa Malkia kwamba huu ndio wakati wa sisi kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunajifunza ya kwamba katika maneno yote ambayo ameyazungumza, usiposimama kwenye zamu yako, watu wengi wataangamia kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana unaweza ukasema kwamba sina nguvu juu ya hili jambo, sina nguvu ya kulitekeleza jambo hili, ukanyamaza kimya, lakini ukasahau ya kwamba ni zamu yako wewe kusimama juu ya jambo hilo, na ukaacha na mambo yakaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kuona kwamba Mordekai anamwambia Esther, usipokubali kusimama kwenye zamu yako kwa wakati huu, tambua kwamba wewe mwenyewe hutapona. Bwana Yesu asifiwe. Anaambia wewe mwenyewe hutapona, tutaangamia pamoja, lakini tunalojua liko jambo Mungu anaweza kufanya, lakini wewe hutapona. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna mahali Mungu anataka wewe usimame, ukasema kwa wakati huu siwezi kusimama. Wapo watu ambao watasimama. Kumkumbuka kwamba Mungu hawezi kuwaacha watu hawa, atasimama kwa ajili yao, lakini wewe hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema adhabu ya Mungu iko pale pale. Unaweza ukasema kwamba jambo hili mbona limeshafanikiwa, lakini Mungu bado sehemu ya kukuadhibu wewe atakuadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Mungu amekusihi, ikiwa Mungu amekwambia usimame kwenye zamu yako na ukakiuka kusimama kwenye zamu yako, tambua kwamba kuna wakati ambao utajutia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anapokuelekeza kusimama kwenye zamu yako, anamaanisha kwamba amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Mungu amekwambia kwamba wakati huu ni wakati wa wewe kushinda, inawezekana kuna mambo ambayo unatamani kuyafanikisha. Mungu akakwambia kwamba una uwezo wa kushinda na una uwezo wa kufanikiwa, hiyo ndio zamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukikata tamaa na kutokufanya bidii juu ya jambo lile ambalo Mungu anakuelekeza, ukaacha, Mungu hawezi kufanya na utakuja kujutia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anatuelekeza, inuka kwa zamu yako, Bwana amekuchagua. Mungu hawezi kukwambia kwamba unaweza kushinda hilo jambo kama hajakuchagua wewe kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukwambia kwamba wewe utaweza kama hajakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati unaweza ukakata tamaa, unaweza ukatafakari kwamba jambo hili siwezi kulitekeleza, siwezi kulifanya, lakini Mungu alishakuona wewe unaweza, amekuona una uwezo wa kufanya, ukashindwa kusimama kwenye nafasi yako, na mwisho wa siku matokeo yakawa ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ziko faida nyingi kwako wewe na kwa wengine wanaokutazama ukiamua kusimama kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki anasema nitasimama kwa zamu yangu. Kwa nini alisema nitasimama kwa zamu yangu? Kuna mambo mengi yaliharibika, mambo mengi aliona hayaendi. Kuna wakati pengine alilaumu wengine, kuna wakati aliona wengine hawafai, kwa nini mambo haya hayafanyiki? Lakini pale ambapo aliamua kutulia na kuisikia sauti ya Mungu, akaambiwa kwamba unatakiwa kusimama kwa zamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe kusimama kwa zamu yako kuna nafasi ya kuleta matokeo chanya, kuna nafasi ya kuleta matokeo yaliyo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki anaposema nitasimama kwa zamu yangu, alishayaona mambo mengi nyuma, lakini pale Mungu alipomwambia kwamba haya mambo hayawezi kurekebishika kama wewe hutasimama kwa zamu yako, Habakuki anaamua kusimama, anaamua kuinuka na kutamka ya kwamba nitasimama kwa zamu yangu. Haleluya, haleluya. Neno hili.
Nikupe wewe ujasiri, ninipe mimi ujasiri wa kuamua leo hii kusimama kwa zamu yangu. Kuna mambo ambayo nimeyasimamisha, kuna mambo ambayo nimeyaweka kwamba nitamaliza kwa wakati fulani, lakini kumbe wakati sahihi wa Mungu umefika wa mimi kusimama kwenye zamu yangu. Neno hili likupe hatua katika yale mambo ambayo Mungu alikuelekeza, akakupa maagizo yale ambayo Mungu alikuelekeza namna ya kuenenda nayo. Sasa ukasimame kwenye zamu yako, uinuke na ukasimame kwenye zamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unaona wingu kubwa namna gani mbele yako, haijalishi unaona mlima mkubwa kwa namna gani mbele yako, maadamu Mungu amekuchagua wewe kwa wakati huu, mlima utaondoka mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai anasema yawezekana Malkia Esther alichaguliwa kwa wakati ule ili Waisraeli watoke kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu ukitimia, zamu yako haiwezi kupingwa na adui yako yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haman alisimama kwa sababu ya cheo chake, kwa sababu ya uwezo wake, akatumia hata pesa alizonazo kutaka kuangamiza wana wa Mungu. Lakini ni kwa sababu Mungu alitaka kusimama na akawasimamisha watu ambao watu hao walikubali na wakainuka kusimama kwenye zamu yao. Waisraeli wanatoka katika utumwa, wanaotoka katika utumwa. Kwa ikiwa Mungu ametoa maelekezo kwamba huu ndio wakati wako wewe kusimama, ndio wakati wako wewe kushinda, hakuna atakayeweka tego mbele yako, hakuna atakayeweka kizuizi mbele yako, hakuna atakayetamka jambo gumu mbele yako, lakini kwa sababu tu Bwana amekuchagua, lazima utapita, lazima utatembea, lazima utakwenda, lazima mbio utapiga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kwamba tazama, utakimbia lakini hautachoka na utapaa juu kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unajiamini kwamba mimi ni tai, amini ya kwamba utapaa juu kama tai. Tai ni ndege anayepaa zaidi ya ndege wengine. Yawezekana kuna ndege ambaye anastahili kukuzuia wewe, lakini utambue wewe ni tai, utapaa kama ndege. Hakuna atakayezuia hatima yako, hakuna atakayezuia mafanikio yako, hakuna atakayezuia mwendo wako. Ni kwa sababu utakimbia lakini hautachoka. Ni kwa sababu mwendo wako utaanza na utaumaliza salama. Haleluya, haleluya. Natamani mtu aliyebeba ujasiri ya kuamini kwamba ndoto yake inatimia, ya kuamini kwamba maombi yangu yamebeba silaha, silaha ambazo zinaenda kuangamiza kila ngome ambazo zimewekwa mbele yangu. Nitapita kwa imani na nguvu na ujasiri wa Bwana. Haleluya, haleluya. Esther alisimama kwa zamu yake. Ni mwanamke pekee alisimama kwa zamu yake. Usiposimama kwenye zamu yako, hakuna atakuja kusimama kwako. Bwana Yesu asifiwe. Usiposimama kujipigania, hakuna atayesimama kukupigania. Shetani huwa tazami ni nani anakushindania wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kujua nguvu zako za kiroho za kushindana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huwezi ukasimama kwenye maombi ya mtu, huwezi ukakaa kwenye maombi ya mtu. Ni nguvu ya maombi yako mwenyewe. Mungu anatuma watu kukuelekeza, au Mungu anakuelekeza wewe. Usipotii kwa wakati ule, hakuna atakayekuja kusimama kwenye nafasi yako, hakuna atasimama kwenye nafasi yako. Ni kwa sababu wewe zamu yako uliacha ikapita. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio wakati wa wewe kusimama kwenye zamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Silaha kamili ni maombi. Silaha kamili ni nini? Ni maombi. Wana Israeli walifunga kwa muda mchache tu, vita ambayo Haman aliandaa kuwa ni ya muda mrefu ikaisha kwa muda mfupi tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunakuja kuona kwamba maombi yanaweza kumaliza vita ambayo wewe kwako ni ndefu, ya muda mrefu. Ikasema huu ndio wakati wenyewe, sisi tunaenda kuwa huru. Unajifunza kwanza, Mordekai mwenyewe anatupa ujasiri wa kusema kwamba kumbe ukiamua unaweza kushinda vita ulionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Alipompeleka Esther, Esther akapata kibali. Na Esther alipopata kibali, Wanaisraeli wanakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe kushinda vita ulionayo ni uamuzi wako mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua kufumbia macho ukanyamaza, ukafumba macho rohoni, ukanyamaza kimya, vita itaendelea kuwa ndefu kwa sababu inategemea nguvu yako ya kupigana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama ukiamua kusimama kwenye zamu yako na ukapigana nayo kisawasawa, hakuna atakayekusumbua. Huwezi kusimama kwenye zamu yako kama hutahitaji msaada. Ukiwa mbali na ukashindwa kuitambua sauti ya Mungu na ukashindwa kuisikia sauti ya Mungu, itakuwa wewe ugumu kufikia hatima ya yale mambo unayotamani kuyafikia. Na unaona utakuta watu wanachukua miaka 6, miaka 7. Kuna mtumishi wa Mungu aliniambia kwamba maombi unaweza ukaomba masaa 3 na ukajibiwa maombi ambayo wewe ulijua utajibiwa kwa miaka 6. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile tu ambavyo umeamua kuisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuna mtu alienda kwake akamwambia kwamba nimeomba hili jambo kwa miaka 6. Siwezi kupata nini? Majibu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia piga magoti nikuombee na Mungu anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Aliombewa. Yaani ilichukua ni masaa. Yaani ametoka tu kuombewa, baada ya hapo jambo lile limetengenezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuisikia na kutambua sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo natamani Mungu akufanyie. Ukikaa chini na ukamwambia Mungu nifanye nini? Nielekeze. Natamani nitambue sauti yako na nisikie unataka kusema nini na mimi. Mungu atakuelekeza. Jambo hili ukitaka kufanikiwa, fanya hivi na hivi maisha.
Haleluya.
Kuna mambo ukimwambia Mungu anaweza kufanya. Sio lazima ukatumia nguvu, lakini kumbe Mungu anataka tu uisikie sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Samueli anatuelekeza ya kwamba alipoisikia tu sauti ya Mungu ndipo anampa maelekezo mazito kwa ajili ya watu wake. Huwa sauti kwamba hii ni sauti ya Mungu, sio sauti ya mwanadamu wala sio sauti ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nijue hii ni sauti ya Mungu na imekuja kwa wakati sahihi na niamue kufanyaje? Kuitekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema kutambua ni vile sasa umejua huyu ni Mungu anasema. Kuisikia ni kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili ni kuwa tayari au kuwa na utayari katika kuifanya kazi ya Mungu. Andika kuwa na utayari. Nikisema kuwa tayari inaweza ikampa mtu option, lakini ni kuwa na utayari. Utayari ni hali ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na utayari wa kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ya msingi ambayo yanaweza kukuwezesha wewe kuweza kuinuka na kusimama kwenye zamu yako kwa sababu tu Bwana amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na utayari, yaani ile ya ndani, ile hali ya ndani ya kuonyesha utayari kwamba niko tayari, utakuwa tayari umesimama kwenye zamu yako. Esther alipoonyesha tu tayari, kwa wewe ukiwa tayari kwamba Mungu niko tayari, ni mambo ya msingi ya kuzingatia kwamba ukiwa tayari kwamba Mungu amekutuma mwanangu, sasa ili uweze kuyapata mambo haya, ili uweze kusimama katika jambo hili, lazima utekeleze jambo hili, hili na hili. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema niko tayari na ukaamua kutekeleza, Mungu atakusimamisha kwenye zamu yako na utashinda.
Amina.
Kuwa na ujasiri na moyo wenye ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuinuka kwenye nafasi yako kama hutakuwa jasiri juu ya jambo unaloliendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufanyaje? Huwezi kuinuka kwa ujasiri ukasema kwamba ninafanya kitu fulani kama, yaani huwezi kuinuka kwenye zamu yako kama hutakuwa na nini? Na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa bubu usizungumze kwa sababu tu huna ujasiri, si ndio? Unaambia ujitetee juu ya jambo fulani ni kwa sababu huna ujasiri ndani ya moyo wako, na moyo wako hauna ushujaa, hauwezi kuzungumza, lakini ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona watu ambao wamepoteza haki zao katika hali ya kawaida. Si kwamba si haki zao, lakini ni kwa sababu hawana ujasiri wa kuyasemea mambo haya. Hawana moyo wa ushujaa wa kuwezesha kufikia kwenye hatima yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la msingi ya kuliendea lile jambo ambalo unataka kulisimamia, Lazima uwe na ujasiri, lazima uwe na moyo wa ushujaa. Tunaposema uwe na moyo wa ushujaa, hapa Mungu alikuwa anazungumza na Joshua kwamba uwe hodari na moyo wa nini? Wa ushujaa, kwa sababu Mungu alikuwa anajua kuna vitu ambavyo Joshua atakutana navyo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajua hawezi kupita tambarare, kuna milima ambayo atakutana nayo mbele. Ndio maana alitanguliza uwe hodari na moyo wa nini? Wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuifikia hatima njema, huwezi kufikia kwenye jambo zuri kama hautakuwa jasiri na shujaa kwenye jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama unataka kulifanya jambo, unataka kufanikiwa kwenye jambo, lazima ndani ya moyo wako ujisemee mwenyewe kwamba mimi ni mshindi juu ya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dereva hawezi kuwafikisha abiria mahali popote kama hataamini kwamba yeye ana uwezo wa kuendesha gari hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaamini hata wewe hauwezi kuifikia hatima ulionayo kama hutakuwa na ujasiri wa kuamini kwamba hiyo hatima yako inaweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na uwezo wa kutufikisha hapo ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukisoma kwenye Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 6 hadi wa 7, Mungu anamwelekeza Joshua, anaambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa maana nitakufikisha kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ina maana Joshua angeonyesha kulemaa, angeonyesha kuwa na hofu, yawezekana hata yeye asingeiona nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hodari na kuwa shujaa na kuwa na moyo wenye ushujaa ndani yake ni jambo la msingi ambalo linakufikisha wewe kufikia kwenye hatima yako. Leo hii tunamtamka kwamba marehemu Magufuli kwamba ni shujaa, ni kwa sababu alijiamini kwamba yeye ni shujaa. Ndio maana akafika mahali ambapo mpaka watu wakatamka kwamba yeye ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuitwa shujaa kama wewe mwenyewe uamini ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shujaa wa hatima yako ni wewe mwenyewe. Shujaa wa familia yako ni wewe mwenyewe. Pale ambapo umesema sasa mimi nimeamua nitasimama juu ya jambo hili na nitashinda, kuna faida gani utaipokea? Jambo la kwanza tunaenda kuona kwamba Mungu atakufanya kuwa mkuu katikati ya wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakufanya kuwa mkuu katikati ya wakuu. Esther mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuona pale Esther alipoamua kusimama kwenye zamu yake, akaamua kusimama na kushindana kwenye mashindano ambayo walikuwa wanashindana malkia wengine, wale ambao walikuwa wanashindana kuwa mamalikia. Alipoamua tu kukubali kwamba nitakubali kusimama na kwenda katika shindano hilo kwa sababu ninaamini mimi ni shujaa na nitasimama nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Esther ingewezekana angeweza kusema kwamba mimi ni mtumwa na sifai kusimama kwenye nafasi kama hiyo, lakini kwa sababu ndani ya moyo wake alijivika ushujaa kwamba mimi ni malkia, nitasimama nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Aliweza kushinda ikiwa ametoka katika utumwa. Kumbuka kuwa mtumwa na kwenda kusimama kuwa malkia ni vitu viwili tofauti, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtumwa, mjakazi, ukasimama kuketi na mfalme ni kitu ambacho ni kigumu sana katika akili ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu tu aliamua kusimama kwenye zamu yake, Mungu anaenda kufanya njia. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Esther anakuwa malkia, lakini ni kwa sababu tu alisimama kwenye zamu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata wewe ni mfalme wa yale mambo unayotamani kuyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa ujitamkie ndani, yaani katika yote ambayo na mimi ndio mfalme, siwezi kushindwa na mambo madogo kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu yeye ni mkuu na ni mkuu juu ya mambo yote. Kwa nini ujione wewe ni dhaifu? Kwa nini ujione wewe ni panzi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima Mungu atakufanya kuwa mkuu katikati ya nani? Ya wakuu.
Ya wewe kusimama katika hiyo nafasi.
Asante.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya ibada ya siku ya leo.
Nimeamua kuinuka, nimeamua kusimama, nimeamua kutii, nimeamua kukubali. Nipe hatua Bwana, nipe hatua.
Asante kwa wema wako Bwana katika asante kwa wema wako ambao umetutendea.
Natamani kupiga hatua, natamani kusimama kwenye zamu yangu.
Tunakushukuru tumetambua ya
Nisimamishe kwenye zamu yangu. Ninaweza kusimama